Kwanza ni upendo. Upendo ndicho kitu kikubwa. Na pia narudisha shukrani kwa sababu hawa ndio watu ambao huwa wanatufuatilia sana kwenye tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu, na ndio watu ambao pia tunashirikiana nao kwenye hii kazi ya Mungu. Sasa cha kwanza, hata Biblia inatuagiza, hata maneno ya Mungu yanatuagiza kwamba mpendane. Sasa kwa kile kidogo ambacho tumekuwa kwanza, cha kwanza tumekipata, tumeona turudishe ule upendo kwa sababu na wao wanatuoneshaga ule upendo, turudishe upendo. Sio tu hapa, hata pengine sehemu zingine tutaenda pia, yeah. Nadhani si kwa hii tu, zilikuwepo zingine, lakini kwa sababu imekuwa karibu ndio tumeona kwanza tuanzie hapa kwa sababu palikuwa karibu na sisi, lakini pia tukitoka hapa tunaelekea maeneo mengine, yeah. Wagonjwa sasa hivi siwezi nikasema idadi, walikuwa 80, right? Kama wengi wengi. Sasa ila tatizo ni moja, unajua wagonjwa ni wengi, huwezi kuwamaliza wote. Ehe. Kwa wale ambao tumeweza kufikia tumetoa, lakini pia na sisi moyo tumeridhika, pia bado tumeenda na maumivu kwa sababu kuna wengine hawakufikiwa, umeona. Sasa hii misaada haitoishia hapa, itaendelea hata siku nyingine, umeona. Na ni ule ule upendo ambao tunaurudisha pale, ni ule ule upendo ambao tunaurudisha pale ambao umeandikwa ndani ya Biblia, mpendane nyie kwa nyie. Kidogo mkikipata changia na ndugu yako. Ndio hivi hivi tulivyovifanya. Msaada umetokana na kikundi cha Team Hot Gospel Music. Viongozi wamekaa wakaangalia wakasema, jamani, kidogo tunacho, kwa nini tusichangie na wenzetu? Umeona? Hii timu ina watu wengi. Kuna watu ambao wako Australia, kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Canada. Kwa hiyo ni uongozi mkubwa ambayo umeunda hii timu ya Injili. Sasa ni timu ya Injili, ndio maana inaitwa Team Heart Gospel Music. Ni timu ya Injili ambayo inashughulika tu na kazi ya Mungu kupitia uimbaji. Ilikuwa ni mchele au wali kwa lugha nyingine pia, na maharage. Kwa hiyo kilo moja ya mchele na kilo moja ya maharage kwa kichwa cha mtu, kwa kichwa cha mgonjwa ndio tulikuwa tunatoa kwa sasa ya. Na pamoja na sabuni, na nilikuwa nimesahau masabuni ya. Pamoja na sabuni pia. Ilikuwa vitu vitatu: mchele, maharage na sabuni. Kadiri jinsi Mungu atakavyozidi kutubariki, kile Mungu atakachotupa ndicho tutakachotoa. Kwenye tarehe 21 mwezi wa 7 tuna tamasha kubwa ambayo itafanyika Mabanda. Kwanza pia tualike na wale ambao wana nguvu, wale ambao ni wazima, ambao sio wagonjwa, wanaweza wakafika. Tunawaalika waweze kufika mahali pale. Yeyote atakayepata muda, ni hii haiangalii kanisa fulani au watu fulani, wote wanakaribishwa. Utu tuna maana ya kwamba wakati wote tukiwa tunafanya tamasha hizi, kwa sababu zinakuwa na watu wengi, tungependa pia kuona wale wenye tukadi ambao waliwahi kupata msaada, kama ataendelea kuwa na kale kakadi, tukifanya tamasha lolote halafu akasikia tangazo, akija na kale kakadi anaweza kapata msaada wowote ule utakaokuwepo siku ile.